نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار.
اللهم إنك عفو
تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. نشهد أن لا إله إلا الله، نستغفر الله، نسألك الجنة إلهي ونعوذ بك من النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو.
Nimesimama kutoa shukurani tu kwa sababu sisi familia ya marehemu Mzee Ali Hassan Mwinyi tumepata faraja kubwa kubwa sana kutokana na watu walivyouchukulia msiba huu kama wao na si wetu peke yetu. Mzee wetu ameswaliwa kwa ghaibu nchi nzima na nje ya nchi hii. Tulikuwa tunapata simu, tunapata message kwamba mzee anasaliwa msikiti huu, msikiti huu, bara na visiwani na nje ya Tanzania. Kwetu sisi ni faraja kubwa. Lakini baada ya kumzika tumeendelea kupata mialiko ya kumwombea dua mzee wetu. Alhamisi ya jana ametimiza wiki 3 toka ameaga dunia, siku 21, na bado dua zinaendelea kila pahali. Sisi wanafamilia tumetakiwa tuwe tunahudhuria katika dua zile, na tuko wengi, lakini tunashindwa kujigawa kutokana na wingi wa dua, wingi wa watu wanaofanya katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo hatuna la kuwalipa zaidi ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri kwa wema wenu wa kumwombea mzee wetu. Huu ulikuwa msikiti wake. Hapa alikuwa na rafiki yake kipenzi mwenzake sana, Sharif Junaid. Kwa hivyo mimi binafsi huwa napata nafasi ya kuja kusali katika msikiti huu. Jambo kubwa ambalo Sheikh hapa ameshalisema, Sharifu hapa ameshalisema, ni juu ya sisi kama watoto wake angalau kujaribu kurithi au kujaribu kuyafanya yale aliyokuwa anayatekeleza yeye mzee. Ni makubwa, ni mengi na hatuyawezi, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu atusaidie japo kwa kidogo na sisi tuyaendeleze. Ni kweli alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na masharifu na mashehe. Alikuwa ni mtu ambaye karibu misikiti yote anakwenda kusali. Alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na watu. Alhamdulillah, tunashukuru sana kwa faraja tunaoipata tunapoona wenzetu wanajumuika katika kuendelea kumwombea dua.
Tunamshukuru sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mkusanyiko kama huu. Mwenyezi Mungu azipeke thawabu zote ampelekee shekhe, kwa sababu ni haki apekewe, ni haki apelekewe zitu kama hizi, kwa sababu alichuma na akichuma lazima na sisi tumpelekee. Mzee wetu alikuwa ana akhlaqi kubwa sana, akhlaqi adhima, tabia njema alikuwa nayo, pamoja na uraisi mpaka uraisini, lakini alikuwa ni mtu akhlaqi kubwa sana, na alikuwa mnyenyekevu sana, hakujiona wala hakuifanya kibri, bali alikuwa yeye ni bashasha tu, kila ukimwona anachekacheka tu, kimbuso alikuwa na mwisho wake alikipenda sana mashehe na ashraf na ahli beiti Rasulillah, alikipenda sana mashehe, alikuwa ndio kitu chake kikubwa sana.
Na kizazi cha Mtume, Ahli Bait Rasulillah. Mimi nakumbuka ami yangu Sharif Hussein Badawi huko Mambrui ni mgonjwa, basi alifunga safari yeye, wakati huo ni mzima kidogo, kafunga safari katoka Dar es Salaam akaenda mpaka Mambrui Kenya kwenda kumwangalia Sharif Hussein. Angalia mahaba yake, almar'u ma'a man ahabba, kama alisema Mtume Muhammad, mtu ni pamoja na ampendaye.
Hili ni jambo kubwa na muhimu sana. Na alipofariki zimefanya khitma nyingi, na baraza likaamrisha misikiti yote ya mikoa, ya wilaya, ya kata, kila mahali wafanye hivyo, hata wale ambao walikuwa washafanya. Na hali kama hiyo yaendelea, na kwa niaba ya Mufti niseme isikome, iendelee kumwombea mpenzi wetu huyo aliondoka na leo ni katika msikiti wetu mtukufu wa tangu wa kale, msikiti wa Kitumbini. Kwa hiyo ni sharafu kubwa sana kwa mimi kutumwa kumwakilisha Mheshimiwa Mufti katika kikao kama hiki.